Neno jema kumshukuru, neno jema kumshukuru Bwana, neno jema kumshukuru Bwana, neno jema kumshukuru, neno jema kumshukuru Bwana, neno jema kumshukuru Bwana.
Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 8 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza ni la kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 4 hadi aya ya 7. Somo la pili ni la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 54 hadi aya ya 58. Na somo la tatu ni la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya 39 hadi aya ya 45. Tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwaambia mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi, mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Injili ya Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, mwalimu afundishaye wanafunzi wake kwa misemo ya hekima na busara, anasisitiza umuhimu wa kuona, kusikiliza, kutambua na kuongoza kuliko kwema na sahihi. Kiongozi anapaswa kuwa nuru iwamulikayo waliopo gizani, na mwalimu anatazamiwa kutoa mfano mwema kwa mwanafunzi. Kama mwalimu ni kipofu, yaani hawezi kuona, kusoma na kutambua alama za nyakati ili atoe maelekezo yanayostahili, ni hatari sana kwa kuwa anaweza kuwapoteza wanafunzi wake. Mwalimu mwenye mafundisho yafaayo, tunatarajia wanafunzi wenye kufaa katika jamii, kama Kristo mwenyewe alivyo na maneno yenye kuwaasa wanafunzi wake juu ya maisha yao binafsi yalivyo na athari kwa vizazi vyao. Lugha ya picha ya mti na matunda yake katika ujumbe wa Yesu Kristo inaakisi maneno ya Nabii Isaya sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 7 juu ya mkulima aliyepanda mzabibu ulio mzuri, akitumaini ya kuwa utazaa zabibu na ukazaa zabibu mwitu. Hii ni athari ya manabii wa uongo ambao kwa kazi ya unabii wanatarajiwa kutoa habari yenye mafundisho yafaayo ili kuchochea amani na upendo kati ya watu, lakini wao hujali mitazamo yao binafsi. Na mwisho wa siku, amani na upendo vinatawaliwa na dhuluma, chuki, hasira na mengineyo. Maneno ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo yasemayo, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake, hutufundisha kwamba namna mtu anapoongea ni ishara ya nini kilichomo moyoni mwake. Tujiulize, mioyoni mwetu kuna hali gani? Ni moyo wa Kikristo au ni moyo uliojaa ubinafsi au ni moyo wa giza? Tunajua hali ya moyo wa mtu kupitia vinavyomtoka nje. Nguvu ya maneno itokayo mdomoni mwa mtu itumike kuponya na kuleta uhuru wa kutoka katika hali ya dhambi na si kusababisha machozi na kuleta uharibifu. Usisahau kuwa nguvu ya neno zuri, neno lenye kuponya, neno lenye kusaidia huwa ni neno la Bwana kwa watu wengine, na ndiyo unabii wa kweli. Neno zuri, neno la Kikristo kwa wengine lina matokeo chanya ambayo hudumu maisha yao yote. Hivyo ndugu yangu, mruhusu Kristo anayebisha hodi mlangoni kwako, hususan ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya 20 hadi 22, anaeleza juu ya hili kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha. Hivyo ndugu yangu, Kristo yupo kwa ajili yako. Anasubiri hata ishara ya mwitikio wako hafifu au mwaliko ili umruhusu aingie. Na mwisho wa siku atakapoingia, maneno utakayokuwa ukiyatamka kwa wengine yawe na ujumbe wa neno la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mierezi wa Lebanoni waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika